Shalom, shalom na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Mwokozi. Ni wakati mwema na mshukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii ya kuhubiri. Nadhani huu ndo muda maalum na ndo wakati ambao unapaswa kuwa na furaha sana, kwa sababu unaandaliwa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Mimi sio adui wa wanadamu, bali mimi ni rafiki ya wale wanaotaka kuurithi ufalme wa mbinguni. Lakini nadhani nitakuwa adui ya Wakristo wa uongo na pia wenye dhambi. Nadhani wenye dhambi watachukizwa sana siku zote za maisha yangu duniani, watenda mabaya na hila. Ila nimetaka tujifunze maandiko. Nitaendelea kufundisha Biblia. Nilikuwa kidogo nimeacha nafundisha tu mafundisho, ila nitaanza kuifundisha Biblia, tuendelee mahali tulipoachia. Lakini leo nimetaka tujifunze kutoka kwenye kitabu cha Mathayo, Marko 13. Kitabu cha Marko 13. Nimetaka tujifunze. Haya, sikiliza maandiko yanavyosema. Marko 13 kuanzia mstari wa 3. Biblia inasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni kuelekea hekalu, Petro, Yakobo na Yohana na Andrea walimuuliza kwa faragha, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya wakati hayo yote yatakapokuwa karibu kutimia? Maandiko yanasema tuambie ni nini dalili ya hayo yote yatakapokuwa wakati wa kutimia. Yeshua akaanza kuwaambia, jihadharini mtu asiwadanganye. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, nao watawadanganya wengi. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, nao watawadanganya wengi. Ina maana ya kwamba tukielekea siku za mwisho lazima kuwe na kitu kinaitwa udanganyifu ndani ya makanisa. Ndio maana wengi, wengi, sio mtu mmoja, wengi watakuja kwa jina langu. Inamaanisha watakuja kwa kusema wametumwa na mimi, na kwa watalitumia jina langu, watawadanganya wengi. Ndio maana manabii wa uongo wengi wameinuka, wanamtukuza Yesu, wanamwimbia nyimbo za ibada na wamewadanganya wengi. Hiyo ndio dalili ya kwanza ya siku za mwisho, kutakuja na uongo mwingi sana. Injili za uongo zitainuka mingi kabisa. Hiyo ndio dalili ya siku za mwisho. Na inasema ya kwamba mimi ndiye, nao watawadanganya wengi. Watasema mimi ndiye kwa jina langu. Hapa kuna tofauti. Inamaanisha hawa ni watu ambao watakuja wakisema wanamtumikia Yesu, wakisema Yesu ndiye mwana wa Mungu, lakini watawadanganya wengi. Kama unavyoona mwenyewe, unaweza ukatazama tu jinsi wahubiri wameinuka wengi sana ili kuwadanganya wengi, yamkini wamefanikiwa katika uongo wao. Lakini sikiliza hapa chini inasema, nanyi mtakaposikia habari za vita, uvumi wa vita, msitishwe. Hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado, ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko ya nchi mahali mahali, kutakuwa na njaa. Hayo ndiyo mwanzo wa utungu. Hayo ndiyo mwanzo wa utungu. Tunajua utungu ni uchungu ambao mwanamke anaupata wakati wa kujifungua. Sasa utungu, kwa Biblia kusema tu utungu, mwanzo wa utungu, tunajua lazima mwanamke awepo na lazima kuwe na mtoto. Tumeelewana? Yaani venye umesoma tu hapa, hayo ndiyo mwanzo wa utungu. Unajiuliza utungu ni nini?
Ni uchungu ambao mwanamke anaupata wakati wa kujifungua. Kwa hiyo tunajiuliza, tumepata uchungu ambao mwanamke anaupata wakati wa kujifungua. Sasa ni lazima tuwe na mwanamke kwanza, alafu tuwe na mtoto ndani ya tumbo. Huyo mwanamke awe mimba. Mmenielewa vizuri? Huyo mwanamke awe mimba ndio utungu upatikane. Maana lazima tukiwa na uchungu wa kuzaliwa kwa mtoto, lazima mtoto awe ndani ya tumbo la yule mwanamke, alafu mwanamke awepo na tunakuwa na utungu. Lakini hapa maandiko yamesema kwenye Mathayo 13 ya kwamba huu ndio mwanzo wa utungu. Huu ndio mwanzo wa utungu. Kwa hiyo tumejua na mwanamke inasimamia nini katika Biblia. Mwanamke inasimamia kanisa. Sasa lazima tuwe na kanisa la siku za mwisho. Alafu kuna mtoto ndani ya kanisa. Haleluya, haleluya. Nimekuambia mwanzo wa utungu. Yaani kutakuja na uongo. Mwanzo alisema wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, na nao watawadanganya wengi. Alafu kilichofuatia ni yeye kusema mtaona vita, matetemeko ya nchi. Ndio maana mnaona kunakuwa na matetemeko ya nchi. Kunakuwa na vita kama vile Kongo na nchi kadha kadha wa kadha. Kunakuwa na vita na matetemeko ya nchi. Alafu haleluya, kumekweko na vita. Sikiliza, nanyi mtakaposikia habari za vita, uvumi wa vita, msitishwe. Hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Ule mwisho bado, maana kabla ya ule mwisho kuna kitu kitafanyika. Kabla uje ule unyakuo, kuna kitu kitafanyika. Nasikiliza anavyosema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko ya nchi mahali mahali, kutakuwako na njaa. Hayo ndiyo mwanzo wa utungu. Yaani mkiona tu mambo hayo mnajua basi kanisa la mwisho ndio mwanzo wa kuzaliwa kwa mwana wa Adamu. Hiyo sio dalili za mwisho wa unyakuo kutokea. Huo ni mwanzo wa utungu. Twende hapo tu, hiki kitabu tutakieleza kutumia kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12. Ufunuo wa Yohana 12, tumuone yule mwanamke. Nimekuambia utungu, lazima tumtafute mwanamke aliye mimba katika Biblia. Sikiliza hapa maandiko yanavyosema. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba, akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Mmenielewa vizuri? Huyu mwanamke amesimama juu ya jua, amesimama juu ya mwezi. Mwezi ni kanisa la kwanza, yaani dogo. Kanisa la kwanza lilikuwa ndogo. Ndio maana Biblia inasema hapo mwanzo Mungu akaliumba jua likatawale mchana, kisha akaumba mwezi, mwanga mdogo ukatawale usiku. Mwezi ni mwanga mdogo, jua ni mwanga kubwa. Kanisa la kwanza lilikuwa tu kanisa la taifa moja la Israeli, lakini sasa sisi ni kanisa la ulimwengu mzima. This is a mighty revival. Huu ni uamsho mkubwa utakaopelekea sasa mtakapomwona Yesu Kristo mawinguni akishuka na mawingu, baada ya mwana wa Adamu kumwandalia njia takatifu na kumwandalia bibi harusi asiye na mawaa wala makunyanzi, mtu aliyetakasika katika damu ya Kalvari, mtu asiyefanana na dunia. Haleluya! Huyu mwanamke naye alikuwa ana mimba. Nimekuambia utungu tumpate mwanamke mwenye mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Huyu mwanamke Alikuwa na utungu, anaumwa, ako na mimba. Sasa hiyo mimba kuna mtoto ndani, na huyo mtoto ndio mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu ndio huyo mtoto, lakini mwanamke ndio kanisa la siku za mwisho. Hilo kanisa limepaswa kumzaa mwana wa Mungu ambaye ndiye yeye atakayeleta uamsho mkubwa dunia nzima, na akawaandaa wanadamu wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakakuwa sanctified, wakatakaswa, wakafundishwa maandiko, wakajikana dunia na kujitwika imani na kudharau vyote na kumfata Kristo. Hao ndio watakaoingia katika uzima wa milele, sio waenda kanisani. Ni hawa ambao watafundishwa na huyu mtoto aliye ndani ya hii mimba. Maana hii ni nyakati za mwisho. Hii ni nyakati za mwisho. Mwanamke ni hekalu takatifu. Mimba aliye ndani ya tumbo hilo, utaona maandiko yakisema ndiye atakayewachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Tuone mtoto ametajwa wapi katika Biblia. Katika unabii wa Isaya 9:6 tunaona anasema ya kwamba nasi tumepewa mtoto mwanamume. Tunajua kiumbe mdogo mwanadamu akimzaa mwanadamu, the young one of a human being is called a child. Unto us we are given a child. Sisi tumepewa mtoto mwanamume, a male child. Tumepewa mtoto mwanamume. Haleluya. Huyu mtoto mwanamume ndiye baba wa milele, mfalme wa wafalme. Sasa kuna mambo ambayo siku za mwisho ni lazima yatokee. Huyu mwanamke lazima azae kwanza ndio unyakuo utokee. Na tayari mwanamke ameshazaa mwana wa Adamu. Mimi tayari na wahubirieni. Kumaanisha utungu umeisha, tayari amezaliwa. Kwa hiyo kilichobaki ni yeye kutwaliwa, kisha kanisa lichukuliwe jangwani. Kama bado unazubaa, utajikuta mwanangu unalia machozi. Kama bado unang'ang'ania vya dunia, kama bado unapenda pesa na magari, kama bado unapenda dunia, mwanangu umepotea. Utakuja kujuta. Sio kwamba waliotupwa jehanamu walikuwa ni walevi kwenye baa. Wengine wao walikuwa wanaomba sana na ni Wakristo. Ale Masia Rigori Masaid. Sikiliza, naendelea. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10. Joka jekundu, huyo ndo mpinga Kristo. Si mimi mwana wa Mungu Kristo Yeshua nimetokea mukanitazama. Haya, aminini na waambieni, mpinga Kristo anaenda kutokea, mtamuona venye mmeniona mimi hivi. Huyo joka jekundu, mwana aliyekuwa ni utungu wa kanisa, ndio maana makanisa yameyumba, ameshazaliwa, nanyi mkamuona mfalme wenu, nanyi mtamuona yule mtu wa kuasi mwenye uharibifu. Ndio maana mimi nimetokea miaka 13 kabla ya kuja kwake, kwa sababu ya hatari ya mtu yule. Akilipata kanisa alijakomaa, akilipata kanisa bado linayumba linavyoyumba, akipata bado dhambi imejaa kanisani, atawamaliza wana wa Mungu. Shetani amefunguliwa, mwenye hasira kali, akiwinda wanadamu, akimtafuta yule mtu aombaye na kukesha kama wewe, yule mtu ambaye anang'ang'ana kuutafuta ufalme wa Mungu, ndio shetani anawinda. Majaribu ya muwindi mtu wa dunia yanakutafuta wewe ambaye umeikataa dunia. Kudharauliwa, kuchekwa, kuonewa na kupingwa na kufanyiwa kila dhiaka, kila matusi aina yoyote na dharau huwa zinatendwa kwa mtakatifu.
Maana dunia ya wapenda walio wa dunia, lakini dunia inawachukia wasio wake. Maana sisi tu wageni tusiokuwa na vibali katika dunia hii ya sasa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10. Nikwambia vichwa 7 vya huyo joka ni mpinga Kristo. Vichwa 7 ni mataifa 7 ya dunia hii makubwa kiuchumi: Marekani, Urusi, Urusi ndo Russia, China, England, France, Japan na Japan and Germany. Hayo ni mataifa 6: Germany, America, USA, China, Russia, England, France, Japan, Germany. Hayo ni mataifa ngapi? 7. Hizo ndo hizi vichwa vinazungumzwa. Yaani ndo nguvu za mpinga Kristo na ndo mataifa matajiri dunia nzima. Alafu alikuwa na pembe 10. Pembe inamaanisha wafalme katika Biblia. Ukiona mahali ameandika pembe, ni mfalme wa dunia hii. Mfano Ruto mbinguni anaitwa pembe. Anaitwa pembe, pembe ya Kenya. Kama pengine wanajadili wacha tumfanye Ruto awe rais miaka 20 ijayo, utasikia sauti ikisema, je, tuisimamishe hii pembe milele ama tuikate? Hawaiti majina. Duniani ndo tunajua Rais Ruto, Rais Samia, Rais nani, Rais Trump, lakini mbinguni ni pembe. Kwa hiyo nimekutajia vichwa 7 vya joka, na hawa ndo wakubwa wa Umoja wa Mataifa. Alafu sasa kuna pembe 10. Si hao walikuwa 7. England, Daniel anasema pembe moja ina pembe mbili ndani yake. Pembe moja iliota moja, lakini kulikuwa na pembe mbili ndogo ndogo. England, United Kingdom, kuna ndani na Scotland na taifa gani ndani ya England? Kuna mataifa matatu yameungana kuwa taifa moja. Scotland, I don't know, na Wales. Scotland or Wales, kuna mataifa mbili imeungana ndo ikakuwa United Kingdom. Kingdom, ufalme ulioungana. Kwa hiyo mpinga Kristo atatoka hapo. Lakini sasa ndo umesikia pembe 10 ya huyo joka. Na hiyo kitu ni ya siku za mwisho. Baada ya yule mwanamke kuonekana ana mimba, analia, anataka kujifungua, tayari amejifungua. Ndio maana mnamuona mwana wa Adamu akizungumza. Lakini maandiko, Biblia zile za zamani zinasema amen, amen, amani child. Za sasa hivi ni kwa sababu ya tafsiri ndio zinasema male child. Amen child ni mtoto mkubwa tu, mwanamume mzima. Yaani ilionekana ya kwamba yule mwanamke anaumwa, anataka kujifungua mtoto, na alijifungua mwanaume mzima. Inamaanisha ni katika roho. Katika roho mtu anafika miaka fulani na anakuwa hivyo milele. Hebu sikiliza niendelee na maandiko. Baada ya yule mwanamke kuonekana anaumwa, pia ikaonekana yule joka tayari yupo duniani na ako kwa sababu ya kujiandaa. Ndio maana amewajaribu na shindano ya korona kuona ni wangapi watakaokubali ufalme wangu. Ikaonekana ni ulimwengu mzima utakaomkubali. Ishara ya joka, sikiliza, Joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba saba. Vilemba ni ufalme saba. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba saba. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Haleluya! Na mkia wake wakokota. Mkia ni hekima yake mbaya. Ile nyoka ilitumia mkia wake kukokota theluthi ya nyota za mbinguni. Nyota ni malaika, theluthi ya malaika wa mbinguni. Yaani a third of the heavenly angels walidanganywa na huyu joka ambaye anakuja kufanya vita na kanisa takatifu siku za mwisho, akawadanganya, akawaangusha. Nasema theluthi ya nyota na kuziangusha katika nchi. Haleluya! Alikokota theluthi ya nyota. Inamaanisha yule shetani aliyewaangusha malaika akawafanya wakaasi, ndiyo shetani atakayepigana na kanisa la mwisho. Kanisa ni nani? Ndiye shetani atakayepigana na mtakatifu wa siku za mwisho. Lazima uwe na nguvu ili uweze kushinda uendako. Nguvu zako zimejaa katika neno la Mungu na kuomba. Unaomba ujazwe na Roho Mtakatifu, unasoma neno na unazidi kuomba kujitakasa. Usisubirie kujazwa, zidi kujitakasa na uiishi neno la Mungu. Kujazwa ni automatic. Ukisubiri hutajazwa, wala ukiomba hutajazwa. Mstari wa 5 hiyo Ufunuo 12. Maandiko anasema naye huyo mwanamke akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu kwa kiti chake cha enzi. Kwa kiti chake maanisha kwa kiti cha huyo mtoto cha enzi. Naye akazaa, nisikilize kimakini, ni Biblia hapa inaongea. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakaye wachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa, mtoto wa yule mwanamke akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Kumbuka wanafunzi katika Mathayo 13 wamemuuliza ni dalili gani za siku za mwisho, na akawaambia kutakuwa na utungu. Tukampata huyo mwanamke aliye mimba, ni Ufunuo 12. Kwa hiyo huyu mtoto aliyezaliwa ana kiti chake cha enzi, akanyakuliwa mpaka kwa Mungu. Kwa Mungu ni mbinguni. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Kwa Mungu ni mbinguni. Kwa huyo na huyo mtoto akanyakuliwa hata mbinguni kwa kiti chake cha enzi. Haleluya, haleluya. Mtoto huyo akanyakuliwa hata mbinguni. Sikiliza jinsi mambo yatakavyokwenda siku hizi za mwisho. Wachana na watu kukuhubiria hubiria mambo ya kukurupuka na kwa sababu ya mihemko na kutaka umaarufu sana, kuonekana yeye ndiye anafundisha elimu mpya na yenye utukufu. Sikiliza ninapokufundisha hapa. Sasa tuone kiti chake cha enzi. Huyu ndio mtoto ambaye Isaya alimsema. Isaya alitabiri unabii ambao ulishika watoto wawili, mwana wa Mungu aliyezaliwa na bikira mmoja kutoka Nazareti aitwaye Mariamu, kama manabii walivyotabiri, na pia mwana wa Mungu atakayetokeza siku za mwisho.
Mimi na Yesu Kristo ni watu wawili tofauti, na mimi na Yesu Kristo tuna roho moja, ila sisi ni watu wawili tofauti. Mimi ni Mwafrika, yeye ni mzungu. Yeye ni mtakatifu wa Mungu. Maandiko anasema mimi, mwana wa Adamu akasema mimi ni chakula kitakatifu kilichotoka mbinguni. Yeye ni mtakatifu wa Mungu, mimi ni mwenye haki. Kuna tofauti. Ndiyo maana nimewaambia siku nyingi, mimi ni mfalme wa Sayuni, Yesu Kristo wa Nazareti ni kuhani mkuu katika ufalme wangu wa Sayuni. Haleluya. Nimewaambia mimi ni mwenye haki, yeye ni mtakatifu wa Mungu. Wacha niwaeleze tofauti hapo. Mtakatifu wa Mungu, huyu ni Mungu aliyefanyika mwanadamu, akakaa nasi na kutuhubiria, tukauona utukufu wake, kisha akarudi mbinguni. Mwenye haki, huyu ni mwanadamu aliyegeuka kuwa Mungu, akawatawala wanadamu alipokuwa duniani na akarudi mbinguni katika ufalme wake. Haleluya, glory. Nadhani mmenielewa hapo. Narudia mara ya mwisho. Yesu Kristo ni mtakatifu wa Mungu. Ndio maana wana wa Israeli wasema ewe mtakatifu wa Mungu. Ni Mungu. Ndio maana malaika Gabrieli ndiye alisema utapata mimba. Yaani Yesu Kristo alitoka kwenye kinywa cha Gabrieli. Jina lake ni Yeshua wa Nazareti. Yeshua alitoka kwenye kinywa cha Gabrieli, ikawa ni Mungu aliyefanyika mwanadamu. Mtakatifu wa Mungu afanyika mwanadamu, akakaa nasi, akatuhubiria, akaondoka, akaenda Yerusalemu nyumbani kwake. Nami ni mwenye haki. Mwenye haki huyu ni mwanadamu aliyegeuka kuwa Mungu, akaishi na wanadamu wenzake, akawatawala kama mfalme wao, kisha akaondoka akarudi mbinguni. Naye ndiye Mungu atakayetawala. Sikiliza hapa, nimetaka nikusomee kitu hapa. Naye akamzaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa. Umesikia, ni mataifa, sio Waisraeli. Sasa yeye atakayewachunga Waisraeli alishazaliwa. Huyu sasa inaongelea siku za mwisho, kutakuja na mtoto mwanamume ambaye atazaliwa, atawachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu. Kwa Mungu ni mbinguni. Akanyakuliwa mpaka mbinguni kwa kiti chake cha enzi. Kwa hiyo huyu mtoto ana kiti chake cha enzi, na huyu mtoto alinyakuliwa. Nataka nikuonyeshe alinyakuliwaje. Hii Ufunuo tu, hebu tuende 11 kidogo tu nikuonyeshe alinyakuliwa aje mpaka kwenye kiti chake cha enzi. Ufunuo 11 mstari wa 11. Ufunuo 11 mstari wa 11. Maandiko anasema, na hao wakao juu ya nchi, tuanzie 10. Baada ya kufa kwa huyo mtoto baada ya mwili wa huyo mtoto kuuawa Marekani. Sikiliza kwa Ufunuo 11 kuanzia 10. Maandiko anasema, na wakao juu ya nchi wafurahi juu yao na kushangilia, nao watapelekeana zawadi wao kwa wao, kwa kuwa manabii hao wawili waliwatesa wao wakao juu ya nchi. Haleluya. Na baada ya siku hizo tatu unusu, roho ya uhai itokayo kwa Mungu ikawaingia, wakasimama juu ya miguu yao, na hofu kuu ikawaangukia watu waliowatazama. Wakasikia 12. Sasa sikiliza kimakini alivyonyakuliwa. Wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia, pandeni hata huku. Wakapanda mbinguni katika wingu, adui zao wakiwatazama. Wakapanda. Wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia, pandeni hata huku, pandeni hata huku. Wakapanda mbinguni katika wingu, adui zao wakiwatazama. Umesikia vizuri? Hiyo ndo huyo mtoto akanyakuliwa kwa Mungu. Yaani huyo mtoto akanyakuliwa mbinguni. Lakini hapa inasema wakapanda mbinguni kwa wingu, adui zao wakiwatazama. Ndio kunyakuliwa kwa huyo mtoto.
Mtoto. Ni siku za mwisho tu. Maana akina Yakobo na Petro waliuliza, tuambie dalili za mwisho. Mkiona matetemeko ya vita, mwanamke atajifungua. Akishajifungua, huyo joka atakuwa anajiandaa sasa. Tayari ameshajiandaa. Nilitoa unabii 2037, the Antichrist will be around ruling the earth. Sikiliza, mtoto alipopanda kunyakuliwa, baada ya mimi kuhubiri nitaifia imani, nitauawa, huenda kwa marisasi, I don't care, lakini najua mfupa wangu hautavunjika, bali huenda ni marisasi, huenda nitapigwa marisasi mengi sana, lakini baada ya siku 3.5 nitaamka kama aishivyo Mungu. What I'm speaking is the truth. If you are doubting, leave the channel. Nenda kamtafute Mungu mwingine, kwa maana ukweli usije ukabatilishwa na tamaa za mioyo ya wanadamu. Injili inayofanana na tabia yako itakuharibu, bali injili iliyo kinyume cha tabia zako itakuokoa. Injili inayopinga mfumo wa maisha yako, unavyoishi, your character, how you conduct yourself. Injili inayokataa maisha yako kabisa, inakataa hii sio maisha ya mbinguni, hii sio utakatifu. Hiyo ndio injili. Alafu sikiliza, baada ya mimi kuondoka nini kitatokea? Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu. Hiyo ni paradiso. Yule mwanamke akakimbilia nyikani. Yule mwanamke, wewe ambao unaniona kanisa la mwisho, wewe ukakimbilia nyikani, ambapo una mahali palipotengenezwa na Mungu wako, yani paradiso. Wewe nawe ukakimbilia paradiso palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260, ili ukae huko wakati dhiki kuu bado inaendelea juu ya wanadamu. Haleluya, apewe sifa Yeshua. Wakati dhiki kuu bado inawatesa wanadamu, wameachwa wanahangaika, wewe utatolewa upelekwe paradiso. Kumbuka, paradiso sio Yerusalemu mpya. Paradiso ni mji wa nje. It is the outer court of New Jerusalem. Haleluya. Kwa hiyo jiandae. Na sasa huyu mwanamke atanyakuliwa. Sikiliza. Yule mwanamke akakimbilia, sio kwamba yule mwanamke akakimbilia nyikani, lile kanisa likaondoka duniani. Hiyo ndo unyakuo ambayo iko duniani. Baada ya mtoto kuzaliwa, akawahubiria watu, akawaokoa mioyo yao, akawaandaa kanisa, akakufa. Yaani nikikufa tu hivi, kanisa linakimbilia nyikani. Watakaonipinga nimewaambia, Mungu ataamua kati yangu na ninyi tukiwa hai wote. Tunaaibika wote tukiwa hai, na maanisha aibu inawakuta mkiwa hivi. Najua wengi watafurahia kifo changu, maana nitakuwa adui wa wengi, na nawaambia kanisa langu hata lipingwe namna gani. Ndio maana huwa nahubiri nikiwa niko very harsh and very determined, kwa sababu I am sure of what I'm doing and I believe in myself and I believe in what I'm doing. Na mkiangalia huduma yangu ni huduma ya hatari sana. Nasema ya hatari kwa sababu gani? Kwa sababu huduma yangu ina promise nyingi. Yaani nafaa niondoke kwa wingu wanadamu wakiniona. Kwa hiyo wote wanaonifuatilia, kama kweli watu walio nje wanasema ukweli, mimi ni nabii wa uongo, sijui mimi sijui nini, inafaa wafurahi sana kama ni hivi karibuni, na wanapaswa kuaibika hivi karibuni.
Yaani Mungu hataki kusema kwamba alikuwepo hatukumwamini. Nitatenda ishara na maajabu yoyote duniani, yoyote ambayo haijawahi kutendwa hata katika maandiko matakatifu, ili kusiwepo wa kusema ya kwamba sikushuhudia. Na Ufunuo 7 na Ufunuo 8:9, 8 na 9 itatimia wakati kanisa lingalipo, ili kushuhudia kwa kila mtu ya kwamba Mungu amejaribu kukuokoa umekataa. Kwa hiyo ingia katika taabu ijayo. Nenda kapokee chapa ya mnyama tuone kama itakufariji. Mwanamke akakimbilia nyikani. Kwa wewe kuwa katika huyo mwanamke, kuwa mwanamke, lazima uwe na mtoto ndani yako. Yaani kila mwenye ananitazama, mwanamme mwanamke, lazima awe mimba, awe mimba, awe mimba, awe mimba. Maana wewe ndo huyo mwanamke, ndo kanisa. Mwanamke ni kanisa. Si maandiko anasema miili yenu ni hekalu? Kwa hiyo unapaswa uwe mimba. Mimba uzae unyakuo. Yaani unapaswa mwana wa Adamu aishi ndani yako. Mwana wa Adamu ataishi ndani yako kutumia maandiko ninavyokufunza. Ukiyafata na kuyatii, utavutia nguvu za Roho Mtakatifu. Akikujaa sasa utakuwa upo tayari. Wewe ndio huyo mwanamke sasa unasubiri kukimbilia nyikani. Mbona hakusema mwanamke akanyakuliwa nyikani? Mwana wa Adamu ndiye alinyakuliwa kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Maana wingu lilishuka likampokea. Lakini ninyi, yule mwanamke, maandiko anasema ya kwamba akakimbilia. Hey, glory to God. Akakimbilia, ina maana kilichokuwa ndani ya huyo mwanamke ndio kitamtoa duniani aende. Nyinyi hamtaona wingu likishuka kama mimi likinipokea nikienda. Ninyi, huyo Roho aketie ndani yako akusababishaye uishi maisha matakatifu ndiye atakaye kuinua automatically na kukupeleka paradiso anakokujua. Sasa kama huna roho huwezi ukaenda, hata uende kanisani. Lakini wengi wa makanisa haya yenu wana roho wa uongo, na hata wale wanaonena kwa lugha za kweli bado hawajashinda dhambi. Utakatifu wao ni wa asilimia ndogo sana, maana lazima Roho Mtakatifu akufanye mtakatifu, bali anaulinda utakatifu wako. Neno la Mungu linakufanya mtakatifu. Kwa hiyo you must be reading the Bible. Lazima uwe na neno la Mungu ndani yako, alafu Roho Mtakatifu akujaze, aulinde huo utakatifu. Neno la Mungu ndio maisha. Palipotengenezwa kanisa litaenda jangwani, litaishi huko miaka, liruhusu dhiki kuu ipate dunia. Haya, sikiliza. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli, hiyo ni ya kitambo kidogo. Haleluya, haleluya. Sikiliza ngapi? 10 nasema, wacha niendelee tu moja kwa moja. 9, niendelee na 9 hapo. Maandiko anasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote. Unasikia maandiko?
Audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata chini, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa na wokovu. Inamaanisha shetani angebaki mbinguni hakungekuwa na wokovu. Sasa kumekuwa na wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu, na ufalme ambao tutaishi umekuweko sasa. Na nguvu inamaanisha Roho Mtakatifu pia amekuweko, na mamlaka ya Kristo wake, Kristo wake, mamlaka ya huyo Kristo wa Mungu. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zenu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda. Sikiliza, hao watakatifu wa siku za mwisho walimshinda shetani kutumia nini? Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Yes. Sasa watu wa zamani, kuna shujaa mmoja wa imani aliambiwa atakatwa kichwa, wamekata rufaa kwamba atakatwa kichwa. Kwa hiyo yeye hakuenda kupinga kwamba akate, sijui aseme. Yeye alitumia ujumbe kwa makanisa akawaambia, asiwepo mtu yeyote wa kunizuia hiyo fursa ambayo nimeipata. Yaani alifurahi sana kwa sababu anaenda kumfia Kristo. Kanisa la leo halijafika hapo. Na unabii unasema kanisa la mwisho lazima liwe na nguvu kuliko la kwanza. Haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Nadhani imefika 42 kidogo, ngoja nijaribu nimalize kitabu hiki, sijataka kibakie ili mpate ujumbe wote pamoja. Haleluya. Asanteni sana, ngoja hiyo ya pili inakuja.